Wagalatia 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Haya, haya. Uasherati unanona sasa, hauwezi watu wanafunga unakimbia. Maana ukija unaona utaonekana. Haleluya, endelea.
ufisadi,
Ufisadi, fungu la kumi unaiba, umenona. Hata kwa roho huwezi kupaa. Mwizi, umenona. Ufisadi. Endelea.
uchafu,
Uchafu. Mliacha kule ugoro, vijana, wazee, mama, mliacha kule ugoro, uchafu. Unajipiga ugoro alafu unatarajia kwamba umenona mama, hauwezi kupaa kwa anga. Endelea.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu, umeokoka lakini bado unachukua mafusho. Endelea.
uchawi,
Uchawi. Endelea sasa.
uadui, ugomvi,
Endelea. Uadui. Uadui. Angalia mwenzako, kuna watu nasikia wasalimiani na wako hapa na hapa kanisani. Kuna watu wasalimiani na wako hapa kanisani. Uadui, umenona. Salimia jirani yako kama mnasalimiana kweli. Mlikuwa mnatembeleana, siku hizi mliacha. Uadui, hayo ni matendo ya mwili na mmeanza kunona. Na simba anatafuta yule ambaye amenona. Halo. Halo. Endelea. Wewe nisomee wewe.
ugomvi,
Ugomvi. Ajiangalie wewe, jiangalie vizuri. Kuna watu ni wagomvi hata kwa maboma. Akiingia leo hivi umeenda kanisani watu wanasema, Yaani ukiinua miguu yako hivi ukitoka hata tunaweza kunywa maji. Wanangoja masaa Josiah waachilie saa 9 sasa waingie. Moto umewaka. Ugomvi. Haleluya. Endelea.
wivu,
Wivu. Endelea.
hasira.
Hasira. Kuna watu wako na hasira hapa. Akikosea kidogo na hiyo ndo hata sitaki tena mimi. Sasa hivi kitu kidogo hivi unitaki tena. Miaka yote hii umekaa. Haleluya. Haleluya. Unakosana na mwenzako unamwambia bali kuanzia leo usikanyage hapa kwangu. Kitu kidogo basi. Haleluya. Hasira, umenona. Halo. Hayo ni matendo ya nini? Ya mwili. Na nimekwambia wa Petro wa kwanza 5:8 maandiko nasema kwamba shetani anazurura zurura kama nini? Kama simba ngurumaye, anaangalia ni wapi atararua. Anararua simba, anakula nyama. Matendo ya mwili, mwili ni nyama, ni flesh. Na shetani anataka nyama akule. Atakukula manake ananguruma kama simba, anakula hizo nyama. Anakula wale ambao wamenona, wamenona hiyo. Haleluya.